Eh bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Ni mtangazaji wako mpendwa Sam Samboy. Ase leo tupo mtaa kwa mtaa kwa niaba ya kukuletea mambo ambayo ni amazing, mambo ambayo ni bomba. Unajua kila siku sisi kama sisi huwa tunachoma vichwa ili kukuletea kitu ambacho ni bora, alafu kitu ambacho ni amazing. Ase leo nimeamua kutoka sehemu ambayo nimetoka kwa niaba ya kukujali na kukuletea vitu ambavyo ni amazing. Leo nipo zone ya 10 hapa mkoa wa Kigoma. Ase, nimeamua kutembelea kundi yetu ambayo ni yenye brandi kubwa. Isitoshe ni kundi ambayo ina jina kwa mkoa wetu hapa Kigoma, inaitwa MJ Film Production. Sasa leo tuna msanii wa MJ Film. Tumeshazungumza na baadhi, ila tunahitaji Mama Samia kwanza, wanaume baadaye. Na ndio maana tumemleta hapa mbele ya skrini yako ili upate kuelewa kwa machache ni kipi ambacho kinaendelea. Ewa, naamini hadi kwa muda huu hujaamini ya kuwa MJ Film sasa hivi ipo kimataifa na tayari imeshapata kibali kutoka BASATA. Na sio tu kibali kutoka BASATA. Kwa muda huu ambao tunazungumza, MJ Film ina mkurugenzi kutoka Double M, kampuni kubwa sana hapa kwetu nchini Tanzania. Ni kampuni ambayo inahusika na vipaji, vile vile inahusika na soko. Ila sitaki kukuelekeza sana, ye mwenyewe atatupa uhakika. Kwa hiyo sikae mbali, kaa hapo hapo. Mambo vipi?
Poa,
Fresh kabisa.
fresh, unyama mwingi sana.
Unyama. Basi take five kwa. Ase. Sasa sister, inasadikika ya kuwa kwenye kundi lenu la MJ Film sasa hivi mna mgeni kutoka kampuni ya Double M. Ni kweli aidha ni uongo?
Ni kweli.
Tofauti na hivyo, naamini ya kuwa mgeni akishakuja anakuja kwa niaba ya lengo fulani na kuna mambo baadhi ambayo amewaletea. Hivyo unaweza kutuibia siri ni kipi ambacho kimesababisha atoke huko na kuja huko?
Yes, nicheke kwanza.
Yes.
Kweli sisi tumepata mgeni na ni mgeni amefurahia kazi zetu sana, sisi tulikuwa tunafanya hapa hapa kambini Nyarugusu.
Yes. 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 Yes.
Abedi TV.
Bas, leo tupo kwenye kundi ya MJ Film Production mkoa wa Kigoma. Tumekuja hapa kwa niaba ya kitu, maana na mimi ni mtaani, kuna mada ambao yamezigaa sana. Isitoshe ni mada ambayo yapo on trend, ikisadikika ya kuwa wana MJ Film wamepokea mgeni kutoka Double M Films Production. Na sio tu hivyo, inasadikika kuwa kwa muda huu MJ Film ina kibali kutoka BASATA. Ni kitu ambacho sio zoefu kwa mkoa wetu hapa Kigoma, maana ni kitu ambacho kipo hadhi ya juu kwa hapa kwetu. Ila leo tuna msanii kutoka MJ Film ataenda kutupa uhakika wa kila kitu, na usikae mbali ili upate kitu ambacho ni amazing na usio mbishi sana, maana ushahidi upo. Ebane, kaa hapo hapo. Mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Unyama sana.
Unyama.
Kama kawa.
Take five. Okay. Sasa bila kupoteza muda, wacha sasa uwajibu watu ambao wanakuwa na bisha kuhusiana na swala hili. Ebane, hivi ni kweli mkurugenzi kutoka Double M amekuja hapa kwenye kundi lenu?
Ya, ni kweli amekuja. Ya.
Lengo na nia na dhumuni ya yeye kuja hapa ni nini?
Lengo na mazumuni yake ya kuja hapa ni kwa sababu ya kuja kuangalia kundi ambalo tumelianzisha hapa. Maana alipata taarifa kwamba kuna kundi ambalo liko hapa kambini, katika hali ya kuona kwamba lazima aje kupata uhakika zaidi.
Yes.
Na ndio kwa maana amesema kwamba andae safari yake kutoka Dar es Salaam na kuja huku kambini kuja kuangalia lile kundi ambalo linaendelea.
Yes. Yes.
Ya, na kweli alivyofika hapa tumepata vingi sana kutoka kwake. Kama vile mashauri, pakiwepo na mambo mengine mengine kama vile kutuelekeza vibali ambavyo mikataba pia alituelekeza vitu vingi kutoka BASATA nini ya.
Yes. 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 Labda utudokeze kidogo, umesema kuhusu vibali, mikataba, na hiyo mikataba inalenga nini haswa?
Oh, okay, hiyo mikataba niseme tu kwamba Inalenga kwamba tunakubaliwa, pia tunatakiwa kufanya kazi tukiwepo kwenye mikataba, maana tunakuwa kama vile tumezaminiwa na BASATA.
Yes. Yes.
Sawa? Sasa na kama mfanyakazi huwezi ukafanya kazi kwenye shirika yoyote usipokuwa na mkataba.
Yes. Yes.
Lazima utakuwa na mkataba ili ujue unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi, unafanya kazi kiaina gani, ili pawepo na mikakati ya kazi. Na ndio kwa maana ile nani ipo, ile nani Mikataba ipo.
Mikataba. Yes. Okay, asante. Yaani umesema mikataba hiyo ni mikataba ambayo imetoka BASATA.
Yeah.
BASATA penyewe.
Of course.
Yaani kwa muda huu mnaanza kazi na BASATA.
Yaani kwa muda huu jinsi tunavyoongea, yani kazi tunafanya pamoja na BASATA.
Okay, asante sana. Labda niulize swala lingine. Ni kweli kitambulisho hicho kimetoka BASATA aidha hakijatoka BASATA? Maana mtaani kwa muda huu mambo ni mengi sana, isitoshe wamezusha maneno mengi kusema kuwa vitu hivyo ni havijawa na uhakika sana, ila nimekuja hapa kwa niaba yako ili utupe maelekezo vizuri. Je, ni kweli kitambulisho hicho kimetoka BASATA?
Ya, watu tu waamini hilo.
Yes.
Sawa, nitakachoomba kwamba watu waamini hilo.
Yes.
Maana vitambulisho kabisa vipo real kwamba vimetoka BASATA.
Yes.
Maana tukiangalia hata nembo logo ambayo ina muhuri ambao uko pale ni muhuri wa BASATA kabisa.
Yes. Ndiyo.
Unaona? Yaani watu waamini hicho.
Yes.
Waamini kwamba kundi hili BASATA lipo.
Yes. Yes.
Na mikataba ambayo tulioipewa sisi inatoka ni BASATA kwenyewe kabisa.
Ndiyo.
Sio kwamba eti watu wamefoji, wameedit nini, hapana. Kabisa ipo real.
Okay. Vizuri sana. Kuna taarifa ambazo zinazagaa mtaani hapa ya kuwaponda nini wana MJ Film na kusema kuwa mnajiproud kusema kuwa kazi zenu hazitaishia hapa na vile vile hazitoenda YouTube. Mnatarajia kazi yenu ziende sehemu gani kwa hapa Tanzania na kimataifa?
Kwanza sisi kiukweli kama jinsi watu wanavyosema, sisi ni watu wenye brandi zetu.
Yes. Yes.
Na pia sisi kazi zetu hatutaki ziishie hapa Afrika tu.
Yes.
Maana kazi tunazozifanya sisi hatufanyi kambini.
Yes.
Tunafanya nje ya kambi kabisa.
Yes.
Maana ukija kuangalia location zetu zipo location tofauti na location zingine za watu wengine, makundi mengine mengine.
Yes.
Ndio kwa maana sisi filamu zetu hatutakiwi kuzifanyia hapa hapa Afrika tu.
Yes.
Yaani tunataka tujulikane dunia nzima.
Yes.
Dunia nzima.
Yes.
Hata iwe kwa wazungu huko, iwe sehemu gani, yani sisi tunataka tujulikane dunia nzima.
Yes.
Kama jinsi Mheshimiwa Kanumba alivyojulikana. Kanumba amejulikana sana.
Yes.
Na sisi hivyo hivyo tunatakiwa tujulikane kama Kanumba alivyojulikana.
Yes.
Yeah.
Okay. And then in short, labda niulize, kazi zenu ambazo mnaandaa kwa muda huu mnatarajia ziende wapi?
Kazi zetu ambazo tunaandaa muda huu, tunatarajia kwanza kutuma BASATA.
Yes. Yes.
Maana BASATA tunapotuma BASATA, BASATA ndo wanajua wanapeleka wapi mzigo.
Yes.
Maana wao wanafanya ni biashara. Sisi tunaingia kwenye mkataba, tunafanya kazi, baada ya kufanya kazi tunawafikishia ripoti ya kazi, afu wao sasa ndo wanajua wanasambazaje kwa watu ili filamu zetu zizagae mtaani.
Yes.
Zizagae kwa watu nchi mbalimbali.
Ndio.
Yeah.
Okay, tofauti na hivyo nilisikia tetezi ya kuwa baadhi ya filamu ambazo mnaandaa mnatarajia ziingie hadi kwenye ma TV makubwa makubwa kama vile Azam TV, kama vile DSTV.
Kama kawaida yani. Yeah.
Je, ni kweli aidha ni uongo?
Hiyo kabisa ipo real. Ipo real kabisa, maana sisi filamu zetu tunataka yani vingamuzi vyovyote vile tuwe tunaonekana.
Yes. Yes.
Yani sisi ni, kama jinsi nilivyosema hapo awali, sisi ni watu wenye brandi zetu bana.
Yes.
Yani hatutaki kujishusha yani. Tunataka tujulikane.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Labda niulize umejipangaje, kwa sababu filamu hadi ikubaliwe kwenye TV ni lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Hivi mmejipanga kiaje? Umejiandaandaje kwanza?
Sisi kwenye kujiandaa tumejiandaa vya kutosha tu.
Yes.
Maana ukija kuangalia sisi tunatoka nje ya kambi.
Yes.
Sawa? Na tunafanya vitu ambavyo vina uhakika.
Ndio.
Hatufanyi vitu kwa kubahatisha ndugu yangu. Kama kujiandaa kwetu, yani tunatengeneza kwanza kitu ambacho kiko bora.
Yes.
Sawa? Tunaangalia kwanza filamu yetu ina uzito gani?
Yes. Yes.
Na ina ujumbe gani?
Yes.
Sawa? Na katika ule ujumbe na uzito hapo mtu ni kama vile umeshajipanga.
Yes.
Najua kwamba nikiachia hiki kitu changu watu watakipokea kwa furaha sana na watu watakipokea kwa shangwe shangwe, shamra shamra zile.
Yes. Ndio.
Unaona? Yaani tumejipanga vya kutosha sana.
Okay. Labda niulize, umezungumzia hapo kuhusiana na ujumbe, filamu iwe na ujumbe, vile vile iwe na mazingira mazuri, inazungumzia location.
Course. Oh yeah. Yeah, location.
Okay, niseme kwenye filamu ambayo mnaandaa kwa muda huu ni filamu gani na ina mafunzo gani? Maana naamini ya kuwa ni kitu ambacho mnatarajia kiwafikishe mbele. Sasa ni filamu gani na inaitwaje, vile vile ina ujumbe gani?
Filamu yetu
Yes.
bado hatujaipa jina, bado tupo kwenye research ya kuipatia jina.
Yes. Yes.
Sawa, tutakapopata jina najua watu wataipata kwa wakati.
Yes.
Na filamu hii ina mafunzo mengi sana.
Yes.
Maana kuna kuwepo, yani tuseme kwa mfano mtu ana mke wake, sawa?
Yeah. Yes.
Baada ya kuwa na mke wake mke wakashushiana nani mambo sababu ndani ya nyumba kwenye ndoa yao, mke akawa amekufa.
Yes. Yeah. Yes.
Baada ya mke kufa, mume akawa mwanamke wa pili ambaye alikuwa rafiki yake ya mke wake, sawa?
Yes.
Katika kuwa rafiki yake ya mke wake, ikabidi ndo achukue yule yule ambaye ni rafiki yake ya mke wake. Kumbe yule yule rafiki yake ya mke wake ndo amefanya vituko vya kuwa nani rafiki yake, sawa?
Yes.
Ikabidi amchukue yule. Alivyochukua yule yule mwanamke ndani, akumweka ndani, ikabidi yule mwanamke sasa aanze kufanya nini? Kunyanyasa wale watoto.
Yes.
Yaani wale watoto wamekuwa mayatima, ni kama vile wamekosa baba, wamekosa mama.
Yeah.
Maana ukija kuangalia upande wa baba naye ni kama vile amepigwa vikombora kombora fulani fulani hivi, sawa?
Yes.
Vikombora fulani fulani, kutokuelewa kwamba mazingira watoto wako kwenye hali gani, unaona?
Yeah. Yeah.
Yaani na mafunzo mengi sana, yeah.
Yes. Okay. Ase, naamini ya kuwa wana Abedi TV mnasikia kuhusiana na kundi la MJ Film Production. Ila kabla sijaenda mbali, ni lazima kijana huyu atuelekeze nini maana ya MJ Film Production. Nimesikia MJ in short. Hiyo MJ Film Production inamaanisha nini?
Ah, ndugu yangu, hiyo ni siri yetu sisi, ni siri yetu sisi, sawa?
Ni siri yetu zima.
Ni siri yetu sisi.
Aze, basi na tusifungue hiyo siri, maana sio kila jambo ndo linatakiwa liende public.
Yes, kama kawaida,
Ila naamini kwa machache hayo ambayo leo umesikia mwana Abedi TV, na utapata nafasi ya kuyatazama kwenye screen yako. Basi niseme shukrani sana kwa wewe ambaye umejinyima muda wako kwa kuikaa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hii, na nikukumbushe ya kuwa mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa vipindi vingi ambavyo vinakuja baadaye. Basi usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unajua comment yako ndo itatufanya tena siku nyingine tumfuate kijana huyo hapa.
Kama kawaida yani.
Yes, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kubonyeza alama kengele ili kila tunapoachia kipindi uwe ni chap kukipokea. Basi neno moja kwa watazamaji wa Abedi TV. Nini?
Neno moja
Yes, kwa watazamaji wa Abedi TV.
ni waombe tu kwamba wakae tayari kupokea kazi zetu.
Yes.
Pia yani tunapotoa kazi wawe chapchapu kwa kutusaidia sapoti zenu, tunazihitaji sana.
Yes. Yes. Yes.
Tunahitaji sapoti, tunahitaji ushirikiano pia na dua zenu zinahitajika ili tufanye kitu ambacho kiko na imara sana.
Yes. Yes. Yes.
Nashukuru kwa hilo, asante sana.
Okay, na mimi nimalizie kwa kusema shukrani sana. Chao chao, baadaye.
Abedi TV, jicho la nyumbani.